Mwenyekiti, mimi nilikuwa na hoja mbili. La kwanza kuhusiana na utaratibu wa kuambiwa tuombe loss report pale ambapo unapoteza laini za simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa tulipo kwa sasa hivi, mtu anaposajili laini ya simu anasajili kwa kitambulisho cha NIDA na anaweka fingerprint. Kwa hiyo utaratibu wa kuambiwa kutafuta loss report wakati umepoteza line ya simu, naona ni utaratibu unaoleta urasimu ambao hauna maana yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani utaratibu huu labda walivyokuwa wanaweka waliwekea watu wa mjini, kwa sababu kwa huko vijijini tunapotoka, mtu tu afike kwenye kituo cha polisi kwenda kuomba loss report ameshatumia zaidi ya 10,000 ama 5,000 ama 15,000 nauli, na anaenda kutafuta loss report ya shilingi 500. Au siku hizi tunaambiwa kwamba unaweza kuomba kwenye simu. Haya ni mambo ya watu wa mjini, vijijini kule internet inasumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mashaka na Mheshimiwa Waziri kakangu Nape. Haya masuala madogo madogo yanaleta usumbufu mkubwa sana kwa wananchi. Siku hizi simu ndo maisha yetu. Haiwezekani mtu akatafute loss report zaidi ya siku moja siku mbili awe nje ya mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa na Waziri waweze kuangalia utaratibu huu uweze kuondoka. Tayari tunatumia kitambulisho cha NIDA kwenye kusajili laini zetu. Kwa hiyo tunaomba utaratibu wa kuambiwa tutafute loss report wakati umepoteza laini ya simu uweze kuondoka.